Katika kuendeleza jukumu lake la kutafuta masoko, TANTRADE wamekutanisha wadau katika mkutano uliofanyika katika halmashauri ya Bahi. Lengo la mkutano huo ni kuwaunganisha wakulima wa zabibu na wadau katika mnyororo wa thamani, ikiwamo taasisi za kifedha, ili kuwajengea uwezo wa kuongeza tija ya zao hilo. Wilaya ya Bahi ina zaidi ya ekari 504 zenye wakulima zaidi ya 200 wa zabibu katika kata 4 za Chibelela, Lamaiti, Mtita na Ibugule, ambapo tija kwa ekari moja ni wastani wa tani 2 hadi 3. Wakizungumza wakati wa mkutano wa kuunganisha na taasisi wezeshi katika mnyororo wa thamani ulioandaliwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TANTRADE, baadhi ya wakulima wamezitaja changamoto hizo kuwa kikwazo kwa upatikanaji wa tija kwa zao hilo. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kwa majina naitwa Sudi Selemani Mtengela, msimamizi wa ofisi ya TANTRADE Dodoma. Kama mnavyokumbuka, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Tanzania ya Biashara Tanzania TANTRADE imekuwa ikiendelea na juhudi zake mbalimbali za kutafuta masoko ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa nchini kwa masoko ya ndani na nje ya nchi. Na kama mnavyokumbuka, Dodoma imekuwa ni mkoa pekee ambao ukizalisha zao la zabibu katika halmashauri ya Bahi, Chamwino na Dodoma Jiji. Lakini hivi karibuni kulikuwa kuna changamoto inayotokana na ukosekanaji wa soko la zabibu. Hivyo TANTRADE katika kutekeleza jukumu lake la kutafuta masoko imeona ikutanishe wadau wanaowezesha teknolojia rahisi za kwa wakulima wanaolima mashamba yenye ukubwa kuanzia ekari 5 kupata uwezo wa kuchakata wenyewe zabibu zao kutoka kuwa zabibu tunda hadi kuwa juice au iliyokaushwa na mvinyo. Hii katika kuongeza wigo wa soko la zao la zabibu kwa wakulima, kuepukana na soko moja tu ambayo ni tunda, ambayo imekuwa ni kilio hasa inapofikia wakati wa mavuno. Hivyo kikao hiki kwa leo tarehe 20 mwezi wa 3 2024 kimeanzia katika halmashauri ya Bahi na kitaendelea katika halmashauri ya Chamwino na tutamalizia katika halmashauri ya Jiji Dodoma, ambao ndio wazalishaji wakubwa wa zabibu katika mkoa wa Dodoma. Kama nilivyosema hapo awali, kupitia mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TANTRADE inachokifanya kwa sasa ni kuhakikisha tunawaunganisha wakulima hawa wa halmashauri kuu, hizo halmashauri tatu na taasisi wezeshi ambazo zinatoa mikopo na nyingine zina teknolojia rahisi ya kusindika hiyo zao la zabibu kutoka kwenye zabibu tunda kwenda kwenye bidhaa zingine zitokanazo na zabibu, ambapo hapo kama taasisi TANTRADE tunaona tutakuwa tumeongeza wigo mkubwa wa soko wa masoko kutoka kwenye zabibu kwenda kwenye bidhaa nyingine. Na kama ulivyoona katika mkutano huo tumeshirikisha taasisi mbalimbali ambazo ni taasisi za sekta binafsi na umma, kwa maana tuna wizara mama, Wizara ya Viwanda na Biashara wameshiriki katika mkutano huu ambao wao ni walezi wa wizara, lakini pia tunao shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO ambao wao wana teknolojia rahisi ya kusindika, lakini pia wanatoa mafunzo kwa hawa wakulima wa zabibu ili waweze kuwa na uwezo wa kusindika. Lakini pia tuna taasisi nyingine ambazo ni wezeshi za kifedha kama vile benki ya NMB, CRDB, benki ya TADB pamoja na benki ya NBC. Wao wamekuwa katika mkutano huu ili kuona namna gani wanaweza kushirikiana na wakulima wetu kuwawezesha ili kufikia azma ya taifa, kwa maana kuwa wana uwezo wa kuongeza thamani ya mazao yao kupitia usindikaji kwa kuwawezesha mikopo ili waweze kupata kile ambacho.